Mara ya mwisho kuzungumza na Mwakitalima ilikuwa ni mara baada ya kumtambulisha mfalme wa music Tanzania Ali Kiba kuwa mnyama rasmi na akatoa songi lake la unyamani. Na kuelekea siku ya Simba pale Benjamin Mkapa, tiketi zote zimeshakwisha. Leo ni Ijumaa, bado siku moja, ya pili ni Jumapili ambapo tukio sasa linakwenda kufanyika. Tuzungumze naye hiki ambacho amekifanya mashabiki wa Simba kumaliza tiketi siku tatu kabla ya tukio. Hiki ni nini walichokifanya? Rekodi hii pengine itakuja kuvunjwa hivi karibuni au ndo wao wanaanzisha wengine wanafuata? Naitwa Zaina Mohamed, karibu. Mwakitalima, vipi?
Bana poa. Ya.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda.
Wajua record.
Sisi hapa tunaanza, sisi wengine wanafuata.
Hizi sasa sifa Simba, hizi sifa.
Nasema sisi tunaanza, wengine wanafuata. Hii ndio Simba.
Ukitazama mwitikio wa mashabiki umekuwa mkubwa, siku tatu kabla ya tukio tiketi zimeisha. Ulishawahi kushuhudia rekodi ya Simba katika muda wote ambao umekuwa shabiki?
Unapoizungumzia Simba ndio hii. Unapoambiwa ile wanakuambia Simba nguvu moja. Hii ndio Simba nguvu moja. Tuliamua kuhamasishana, kilianza na kibegi, kikaja kibegi, kikaja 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 mpaka tukafika. Kwa hiyo unapoambiwa Simba nguvu moja, hii ndio Simba nguvu moja, na huu ndio ubora wa Simba Sports Club. Tumeujaza uwanja siku tatu kabla ya Simba Day. Toka limeanzishwa matamasha haya haijawahi kutokea Lupaso kutapika mapema kiasi hicho. Na ninamuomba hata Mama Samia huko aliko, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aje wakae na jopo lake waiweke Simba Day iwe ni all day, watu hamna kwenda kazini. Yes.
Siku nzima watu wasiende kazini.
Ndio. Si ukubwa? Ni jambo la kitaifa. Jumapili tunaisimamisha nchi, tunaisimamisha Afrika. Ya.
Kila kona iwe Simba tu.
Ni nyekundu na nyeupe, blue unachanganyia, kachumbali inatakiwa unachanganya changanya kidogo.
Lakini
Nyekundu na nyeupe. Ya.
mambo haya.
Hatari sana. Yaani siku hiyo tunataka Watanzania wavae nyekundu na nyeupe.
Mwakitalima, kwa hiki ambacho mmekifanya, unawaambiaje wale ambao pengine wanataka kusafiri kutoka Mwanza, Dodoma, alafu hana tiketi na sold out tayari?
Kama mtu ana tiketi akae kwenye runinga aangalie, asihangaike kuja Dar es Salaam, asipoteze nauli yake. Akiona yuko Mwanza hakununua tiketi, hela aliyokuwa anataka kununua tiketi akanunue biriani na soda yake ya baridi, alafu aliangalie lile pila biriani, pila minyamanyama, pila kachumbali, pila karoti, yale mapasi milioni 160, akae kwenye runinga yake anaangalia huko awe anakula biriani yake. Ya.
Itakuwa mazuri.
Mambo yatakuwa moto, mambo yatakuwa bie, mambo yatakuwa mukide, mambo yatakuwa bulbul.
Benjamin Mkapa itakuwa ni full house siku hiyo. Unakumbuka tukio gani ambalo mlijaza uwanja ikawa full house, ukigeuka huku ni kelele, huku ni kelele?
Ilikuwa mechi ya Simba na Nkana Levels, ilikuwa mechi ya Simba na AC Vita. Ndio uwanja ule ulitapika, ilikuwa full house. Ule uwanja ungekuwa umekleki, basi ule mtetemo wa mnyama wakati anaunguruma, ule uwanja ungepasuka katikati. Yeah.
Ila safari hii hamwendi kutetemesha uwanja na kuupasua.
Hatuna tiketi za bure, hatuna tiketi za fungulia mbwa, tuna tiketi za pesa. Uwanja lazima ujae.
Kila mtu ametoa pesa yake.
Kila mtu ametoa pesa yake.
Hii asemaji kusema na uwezo wa kuambia tiketi zenu tupeni, alafu tuanze upya mpaka baadaye inakuwa tena sold out, ni kweli?
Yaani viongozi wa Simba walichelewa kidogo. Ilitakiwa waifanye Simba Day Jumamosi na Jumapili.
Siku mbili.
Wa Jumamosi waingie, wa Jumapili waingie.
Ala?
Ndio.
Wewe Mwakitalima bana we. Ina maana Jumamosi ungekuwa na watu wake, Jumapili na watu.
Ndio. Wale wanaotoka mikoani wapi wapi wangekutana nayo Jumapili. Tulitamani hivi, nitaongea na semaji la Kafu Ahmed Ally, tumwambie Simba Day nyingine tufanye Jumamosi na Jumapili. Iwe bora tukifanya Jumamosi na Jumapili mambo yatakuwa bie.
Sasa hapo itakuwa kama mmezichukua siku hizo mbili kuwa za kwenu zaidi.
Hii ndio Simba Sports Club na huu ndio ukubwa wa Simba. Ukiambiwa mnyama anaitisha mwituni ni Simba peke yake, wengine wote wanasubiri.
Leo ni Inakabidhiwa hapa, si ndio?
Kinaingia kwenye makumbusho kibegi. Lazima kibegi kiingie kwenye makumbusho kwa sababu haya ni makumbusho ya taifa. Kwa hiyo ukiweka na kibegi ni makumbusho tosha.
Historia nyingine mnaandika.
Tunafunika tena, tunaisimamisha tena nchi. Sisi ndio wenye nchi. Sisi ndio wenye nchi.
Na rais yupo kesho.
Anakuja Lupaso mama kumwangalia Justin Mwakitalima, Chameleone Fondo. Ya, anakuja kumwangalia Saido Ntibazonkiza, anakuja kumwangalia Luis Jose Miquissone.
Kuna surprise ya golikipa Jumapili.
Tulia. Watu waendelee kunywa mtoli, nyama watazikuta chini.
Watu
waendelee kunywa mtoli, nyama watazikuta chini.
Ah bana.
Hatari Simba.
Pira gani linapigwa siku hiyo?
Hebu tuache, tusubiri muda ufike.
Nataka kujua pira gani?
Pira biriani litakuwepo. Siku hiyo kutakuwa na pira biriani, kutakuwa na pira egg chop, kutakuwa na pira shawarma, alafu kutakuwa na pira sambusa.
Yote ya kwenu. Wanasema mbona kama ni propaganda, tiketi hazijaisha. Unawaambia nini wanaoamini?
Wanaosema tiketi hazijaisha waje Lupaso au waingie kwenye mtandao. Ya.
Waandike pale watafute tiketi.
Hamna kitu.
Watani mnawakaribisha?
Hatuwataki. Hatutaki, tunataka rangi nyekundu na nyeupe basi uwanjani na bluu ya kuchombeza chombeza.
Kama wamekata tiketi je?
Waje tu, lakini wavae, wakubali masharti, waingie na jezi nyeupe au nyekundu.
Shukrani sana.
Asante sana.